Masala hii madamu wa mwezi Ramadhani au Arafa, nitakiwa watu wakae pamoja, wamfuate nchi moja, watu asilete farqa, na hii sahihi katika dini, hasa mwezi Ramadhani kuingia na kutoka. Lakini hii khilafu ipo siku nyingi, na sisi katika nchi yetu tuna uhuru mtu kufanya ibada, hakuna mtu kulazimisha kitu. Kama watu wengine wanaona msimamo wao sehemu yote inayokana duniani yeye anafunga sawa, lakini haipendezi, farqa hii haipendezi, mtu afate. Hadha huwa alhasil ambayo tukutaishi nao. Masala hii asigawe Uislamu, ni alhasil, lakini haipendezi. Na masala khilafia baina ahli alilm ni khilaf kubwa sana. Yani huwezi kusema wewe yani kulli baladin ru'yatuhu hii kauli sah 100%, huwezi kusema na arru'ya muwahhada. Washaona Waislamu yote lazima afunge na hii kauli sah 100% ni wote kosa. Ni masala khilafia baina ahli ilmi kabla 1200 wamekhtalafiana masala hii. Lakini watu wanaishi katika nchi moja, anatakiwa masala hii asikhtilafiana, ni aibu. Lakini masala Arafa, mimi nimesema wako ulama wanasema Arafa ambayo ni inakusudia utukufu ya sehemu lazima mfuate kule wa Saudia, na wako ulama wanasema mfuate kama wewe madama mwezi umeona Alhamis na Saudia wameona Ijumaa, huwezi kumfuata Saudia. Ibn Uthaymeen mwenyewe akatoa fatwa hii. Ibn Uthaymeen ana kauli nchi yote matlaa yake, yani time saa na usiku yuko sawa, uko sawa. Yeye na Ibn Taymiyyah na Nawawi wanaona hivi, watoa fatwa hii. Sasa mtu kama afuata kiongozi wake ambaye wameona madama mwezi tarehe kadha, wanaona leo kwao ni 8, ambaye Saudia 9, kama ufuata shekh wako hamna shida, hamna shida. Na hao wametangulia hakuna shida, lakini haipendezi الشعب الواحد في دولة واحدة أن يختلف، haipendezi katika dini. Ni masala khilafia, fuata hapo au fuata hapo. Watu ulama wanasema khilafia masala, takiwa watu wakae pamoja, wamgobe Mungu, akubali rai moja, asigawe Waislamu. Haipendezi. Wewe leo unakula Eid, jirani yako hapa amefunga, haipendezi. Ni masala khilafia. Hakuna mmoja anakuambia ni hii kauli sah, tunayo ushahidi. Hakuna ushahidi wazi, ni khilafia. Utaleta dalili na takuba dalili nyingine na mimi haishi, lakini ukawa pamoja na nzuri. Lakini imeshindikana, kila mmoja anataka rai yake, tuheshimiane, tuheshimiane. Maana kufunga Arafa ni wajibu jamani, kufunga Arafa ni wajibu. Kama mimi sifunga Arafa pata dhambi? Sipati dhambi, lakini kushikana na wajibu, huwezi kuvunja kitu sunna, unavunja umoja wa umma. Umoja wa umma ni muhimu sana. Umeshindikana wewe una rai yako hii, fuata, lakini umheshimu watu wengine, usiseme hao somo yao batil au hao wamekula siku ya Eid, usiseme mache hao wanafuata washekhe wao na ushahidi wao, na wewe unafuata shekhe wako na ushahidi wako, tuheshimiane. Hii mimi nasaha kila siku natoa. Na wewe umeona mwezi, mtafuta watu muhusika, usitangaze katika social media. Social media hakusaidii kitu, nisema vurugu tu. Mfata watu wanahusika, maana nimeona mwezi. Jamani, ulama zetu wametoa kitu. Mtu wewe shekhe umeona mwezi, shekhe nitoa jina lako Ahmed Khatib ameona mwezi kwa macho yake, naye shekhe mwingine ameona, umeenda kwa kadhi, kadhi kaangalia, anaona au simamini, yani hawana ukweli, yani kahisi kama hawana ukweli, kakataa, sema mimi sitangazi. Yeye ameona kwa macho yake, afunge asifunge? Wako ulama asema asifunge. Bin Baz, Ibn Taymiyyah asema hamna kufunga. Kauli tatu ipo, asema hamna kufunga Sheikh Ahmed Khatib, sio kauli yangu, Bin Baz, Ibn Uthaymeen na ulama wengine. Kwa nini? Wanasema Mtume anasema as-sawmu yawma yasumu an-nasu, wewe nasu somo ambaye siku watu wewe mtu mmoja, sio watu. Wal-fitru yawma yafturu an-nasu wal-adha yawma yudhhi an-nasu. Imam Shafi anasema anafunga kwa siri, hata mke wake asiwaambie, asivurugu watu, anafunga kwa siri. Lakini siku ya Eid anakula na watu, maana Eid lazim kushirikiana na watu. Hii kauli ulama, kwa nini wametoa hivyo? Wanaangalia ulama zetu, umoja wa umma ni muhimu sana.
Tulinde umoja wetu, tulinde amani katika nchi yetu, tulinde ili Uislamu zetu sisi. Hapa tunasali sala Isha sasa hivi, unaongoza imam mmoja, sio? Huwezi kurukuu mpaka yeye arukuu. Na katika Fatiha unasoma iyyaka na'budu, usemi iyyaka a'budu, wala usemi iyyaka asta'inu, unatumia dhamiru al-jam', iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Maana Waislamu ni umoja wetu, tupata thawabu. Unasali baki yako, amekuja mtu kusali wewe jamaa, tayari ushapata thawabu yako, sala umezidi. Nani amezidisha? Huyu ndugu yako Muislamu. Sasa sisi Mungu anasema wa'tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu. Shetani asichezee sisi. Hii dini ni Allah yuko wazi, kila mtu atumie dini kuelewa, sio tu unalupuka tu, sio sahihi. Hii dini si wote tutakufa, tutaondoka wote, na Mungu atakuuliza. Usifanye kitu kugawa umma, usigawe umma hii, mache watu afate dini yao, tengeneze watu awashikane. Leo mambo ushoga nini, wote wanasambaa katika duniani. Kama sisi hatuna umoja, tunaweza kusimamisha kitu? Tuona Muislamu awasali nyuma Waislamu wengine, unamkufurisha ndugu yako. Sisi Ahlus Sunna wal Jamaa, Sheikh, wote sisi sawa. Mtu mwingine anaghafili kosea, hakuna mtu akosei, kwani sisi tunabatia mia mia. Man alladhi ma saa qat wa man lahu alhusna faqat, man alladhi ma saa qat wa man lahu alhusna faqat. Na mtu asijenge mimi baki yangu niko katika sasa mustaqim, sio sahihi. Mtume anasema man qala الناس هلكوا فهو أهلكم، وفي رواية أهلكهم وأهلكهم، wote tunaweza kutumia. Man qala halaka الناس, watu ushangamia, asema Mtume yeye ameangamia. Na Mungu anasema fala tuzaku anfusakum huwa a'lamu biman ittaqa. Ya ikhwan, natawadha, tulab alilm yatawadhaun, man tawadha lillahi rafa'a. Kitu yote inaleta umma farqa usitaje. Unasambaza clip, watu wameona Tabora sio mwezi, wewe uhusiki kwanza. Mtu kama ameona aende kumfuata muhusika. Abdullah bin Umar anasema katika Bulughul Maram, watu wanatafuta mwezi, mimi nimeona, nimeenda kwa mtume moja kwa moja, nimwambie nimeona. Mtume ametangaza, yuko muhusika, aende kwa muhusika, wewe usiingilie mambo hii. Allahumma ij'al hadha al-jamaa jam'an mubaraka, tafarruqna ma tafarruqa al-ma'ida al-ma'sum.